9 pale mpaka 35 ili ujue Mungu anatupenda kiasi gani. Sawa? Unajua wengi huwa hamchukui muda kusoma hiki kitabu, lakini hiki kitabu kina mambo ila mpaka Mungu akufunulie. Maana asipokufunulia unaweza ukasoma kama gazeti. Alafu pointi ukaziacha hapo hapo. Matendo 19:35, sikia. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu, akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu, na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Kilidondoshwa na nani? Ndio maana kinatunzwa na mji wa Efeso. Na ukisoma vizuri kwa Waefeso, ndipo pale Paulo alikuta wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Na mpaka leo kama mnafuatilia mambo ya kimataifa, uchumi wa kimataifa ulianza kuzamia wapi? Si ndio kwao? Ni wa kina nani wale? Wagiriki. Nilikuta njiani gari moja imeandika nyuma, basi meli ya Wagiriki haidandiwi. Usidandie meli ya Mgiriki. Nikasema kumbe hao jamaa wanajulikana dunia nzima, haikuwa mchezo. Ni kwa sababu wao ndio walipokea kitu kilichotoka wapi? Kwa Malkia wa mbinguni aliyekuwa anavuruga uumbaji wote. Na huyu huyu Artemi naye alikuwa wapi? Pale, ambaye ndiye anaitwa nani? Biblia au Theo kwa Kiingereza. Theo. Ukisikia theology ni study of Artemi. Wewe unaweza kuambiwa ni study of God. It's not. Kwa nataka tumshukuru Mungu kwa haya aliyoyatenda, kumalizia masalia kabisa ya haya yote hapa. Sawa jamani? Kwa kuwa Mungu amefanyaje? Katusamehe bure. Na hawa ndio maana amewafikia kwa sababu amesamehe bure. Kwa hiyo mwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakutukuza kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Baba, ninakushangilia Mungu mwaminifu, wewe unayetupenda na kutujali kwa damu yako iliyomwagwa msalabani. Sasa nini? Ukisoma kitabu hiki mwanzo mwisho kilikuwa kinaitwaje? Biblia. Kwa hiyo Agano Jipya wakasema ni kuanzia wapi? Mathayo mpaka Ufunuo. Lakini aliyesema hivyo ni nani? Ni Artemi. Artemi ndiye alisema Agano Jipya linaanzia wapi? Mathayo mpaka, kwa sababu Mungu yeye anasema hivi katika Waebrania 8, maana ya Agano Jipya. Agano ya Waebrania 8 anatafsiri mstari wa 8 mpaka 12 maana ya Agano Jipya. Asema, maana awalamupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Si walikuwa wameshaandika Mathayo mpaka wapi? Mpaka kabla ya Waebrania ni Timotheo. Walikuwa wameshaandika mpaka kwa nani? Kwa Timotheo. Ndipo neno hili linaandikwa Agano Jipya. Lakini wao huku nyuma wameshaweka kwamba Agano Jipya linaanzia kwa nani? Kwa Mathayo. Kitu ambacho sijui. Wakati huo Mathayo hayupo, wakati huo Marko hakuwepo, wakati huo Luka hakuwepo, wakati huo Yohana hakuwepo. Wakasema damu ya Agano Jipya ni ya nani? Ni ya Mwana. Lakini neno linasema damu ya Agano Jipya ni ya nani? Ya Baba, ambayo iko Ufunuo ngapi? 11:6. Mpya aliyoisema nani? Yesu aliitabiri. Kwa hiyo kumbe ya kwake sio ya Agano Jipya, bali ambayo ilitakiwa ileta Agano Jipya ni ya Baba.
Si ndiye anaizungumza pale katika, jamani, mnanielewa walimu? Sasa nyie ndio walimu. Ili ukimweleza mwanatheolojia akuelewe, mwambie hivi, mnavyofundisha chuoni sio sawa, ila Mungu amefanyaje? Kawasamehe bure. Sawa eh? Mungu kawasamehe. Kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba damu ya Agano Jipya ni damu ya msamaha ya Mungu Baba. Sijui naeleweka hapo? Uiweke vizuri kabisa kwenye ufahamu wako. Damu ya Agano Jipya ni damu ya nini? Ya msamaha. Naomba umshukuru Mungu basi kwa hilo kwamba sasa una Agano Jipya, na damu ya Agano Jipya ni damu ya nini? Ya msamaha wa Mungu Baba, ambayo imeondoa vitu vyote vya zamani. Mwambie Mungu nakushukuru, nimeelewa hilo. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Ninasikia kutukuza na kubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakupenda, ninakubariki na kuhimidi na kushangilia kwa ajili ya kutufafanulia haya kwa damu yako. Imekuwa. Sasa katika agano hili jipya, ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 20:6 unakuta pale iko nafsi ya miaka 1000, sawa, ambayo Mungu ameifuta, ila ndani ya nafsi zenu bado ipo hiyo nafsi, sawa? Yaani ndani ya nafsi zenu bado mnang'ang'ania kwamba iko nafsi ya nani? Ya miaka 1000, kwa kuwa mliambiwa ndio itawafikisha. Sasa kinachokuthibitishia kwamba hiyo nafsi haipo, una damu Kwa hiyo hicho kinakuthibitishia kwamba hiyo nafsi haipo, uiondoe ndani ya nafsi yako. Yaani mkubali msikubali, ndivyo ilivyo, kuna damu mpya. Hiyo nafsi haipo, kwa sababu uthibitisho huu hapa wa Mathayo 26 20 na ngapi na 9. Kwa hiyo uiondoe wewe mwenyewe sasa. Mnaing'ang'ania bila sababu. Umekubalika hivyo? Haya, wala kumbukumbu lake halipo, hata majira yake haipo. Haya, tunaifuta sasa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, kwa sababu nafsi ya miaka 1000 haipo tena ndani ya nafsi ya mtakatifu wa aina yote. Kumbukumbu lake halipo, wala majira yake haipo, kwa uthibitisho wa damu mpya ya Mungu ya msamaha. Ubarikiwe ni Bwana, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa. Baba, nakubariki na kuinua kwa kuwa ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa. Ninakutukuza na kushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa. Sasa ngoja nikwambie kwa nini wengi mnaing'ang'ania. Ilikuwa na viapo vingi hapo kwamba haiachi yeyote, na ni kweli, na ni kweli, lakini mahali nilipowapia papo, kwa hiyo na yenyewe haipo. Kwa hiyo viapo vya miaka 1000 vimefutika automatically, maana haipo, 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 haipo. Kwa hiyo na viapo vyote kwa ujumla vimefanyaje? Vimefutika. Sauti yake, sadaka yake, kwa sababu wakati miaka 1000 na hapa madhabahu zilifanyaje? Zilijengwa. Sasa zimevunjika hizo. Sijui mnanipata mpaka hapo? Baba, nakupenda, uzuri wako unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Asante kwa ajili ya agano jipya ambalo umelisimamisha wewe mwenyewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, hakuna kama Vazi, kwa sababu tuliambiwa tutavaa vazi jeupe, lakini nikiwacheki hivi, hata mliovaa vazi jeupe hamjavaa vazi jeupe, mmevaa la zambarau. Usifikiri nakutania, mmevaa la zambarau. Sasa naomba mvae vazi jeupe, msivae la zambarau kabisa, na wasihi sana, kwa sababu hata kitabu cha Ufunuo 7:13 kinasema vazi jeupe, sio zambarau. Kwa hiyo tunafuta zambarau, wote mtavaa jeupe, maana tuliambiwa tuvae vazi jeupe. Hata kitabu kinasema vazi jeupe. Maana mnapenda kudalizi zambarau na dhahabu. Kwa hiyo acheni dhahabu, acheni zambarau, vaeni jeupe. Ndilo tuliloambiwa na ndilo lililoko kwenye nini? Kitabu. Hata ukivaa la kawaida usiligeuze la zambarau wala la nini? La dhahabu, liwe jeupe. Sijui inaeleweka jamani? Haya, paza sauti, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe kwa damu yako. Ninakubariki kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ngoja niwaambie, kinachosababisha mpende zambarau na dhahabu ni Esta 6 mpaka 7. Ndio kuna hiyo, ndio mnaipenda hiyo. Esta 6 mpaka Esta 7 ndio kuna hiyo zambarau na nini na dhahabu. Sasa acheni, tuliambiwa tutavaa vazi jeupe. Sijui umenielewa sasa eh? Haya. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa upendo wako. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi tumevua zambarau na dhahabu, tutavaa jeupe ambalo ndilo tulilopewa na wewe Mungu Baba. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hayo yote yametendeka kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, kwa damu yako. Imekuwa Mungu Baba. Jambo la pili ambalo lazima tumshukuru Mungu ni moyo mpya wa Mungu Baba mwenyewe, kwa sababu yeye Mungu Baba ndiye alitutamkia haya. Tunayavua, sio kwamba tulijitamkia wenyewe, lakini tulitamkiwa na nani? Na Mungu. Ingawa hatumuonagi kwa macho, lakini anakuwa ndani ya yule anayetamka. Sawa? Kwa hiyo basi tukubaliane kwamba Mungu Baba lazima yeye awe na moyo mpya, maana haya aliyotutamkia na yenyewe yalikuwa ya agano la ngapi? La kale. Kwa kuwa ametupa agano jipya, inabidi na yeye mwenyewe awe na moyo mpya ili asikamatiwe na wanajimu. Maana wanajimu ni wepesi kumkamatia kwa neno alilotamka, kwa kuwa alisema mwenyewe katika Yeremia 1:12 kwamba naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo basi, kwa kuwa tumekuwa tuna uwezo kabisa wa kumwambia Mungu Baba kwamba tunaomba na wewe uwe na moyo mpya, maana umetupa nini? Agano jipya. Kwa sababu pale nilipokusomea katika, ngoja nikuonyeshe kwa nini nimekwambia hivyo, maana kila kitu kina msingi wa neno, sawa eh? Ngoja nikwambie kwa nini nimesema hivyo. 8, ule mstari wa 8 na wa 9, sikia. Maana awalaumupo asema. Kwa hiyo moyo wa Mungu wa agano jipya ulikuwa unafanyaje? Wa agano la zamani ulikuwa unafanyaje? Unatulaumu. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya kanisa agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Sasa lazima moyo wake huo mpya ambao unafanyaje? Unatujali.